Barabara kuu ya Bura kuelekea Hola wamemshutumu gavana huyo kwa kukosa kuwashirikisha kabla ya kuanzisha mradi huo.
Lengo na madhumuni ambaye ilituleta leo hapa ni kuhusu ardhi yetu ya Madogo Division, ambayo kwamba Meja Godana anataka kufanya cluster hapa KBC, na sisi wananchi wa Madogo tumekataa, cluster haitafanywa hapa. Kile ninamueleza Jovle ako na wadhifa yake ambaye Waorma walimchagua, ambaye inaitwa Hayukolo. Hayukolo iko na maana yake, sio kingi. Sisi tuko na kingi. Kwa hivyo kama amepoteshwa na Jovle, alisema atampatia hii ardhi, hawezi akampatia, mjue hivyo. Gavana wetu asigonganishe jamii yetu ya Madogo.
Leo hii tumekutana hapa kina mama, viongozi wa jamii, wanasiasa na vijana kukashifu, kumsuta na kulaani tabia ya gavana wa Tana River Meja Godana. Tabia ya gavana ni tofauti sana na magavana wengine katika Kenya. Uongozi wake uko na kisasi, kulipisha grudge, dictatorship, ako na utawala ya kiimla.
Hii ni jambo la kushangaza sana kwa sababu hatujapatiwa elimu ya hii maneno inaendelea. Hii ni uporaji ambaye tumejiuliza, hii maneno ni masuala ya maendeleo ama ni masuala gani? Mimi naomba asasi za kiserikali iweze kuingilia hii maneno na kuchunguza, kwa sababu hii ni hatari tunaelekea, na tunaomba amani, amani, amani.
Hizi mambo inaendelea ya ardhi, sisi tumekataa. Tumekataa, tumekataa, hatutaki ardhi yetu iuzwe ama ijengwe kitu ambao sisi hatutaki, kitu ambao sisi hatujajulishwa. Tumekataa, tumekataa, tumekataa.
Kwingineko, mtazamaji wa Kenya wamehimizwa kushirikiana na maafisa wa usalama ili kukomesha uhalifu ambao